Nami kama kiongozi wenu nitaomba tu muendelee kuniombea, nisije nikawa na kiburi, nisije nikawa na jeuri, nikawe mtumishi wa kweli kwa Watanzania wote bila kuwabagua kwa rangi zao au dini zao au makabila zao. Nikatimize wajibu wangu katika kipindi ambacho kimepangwa kwenye katiba, ili kusudi baada ya hapo tuwaachie wengine ambao watakuja nao watimize wajibu wao. Nataka kuwahakikishia Watanzania ninawapenda, lakini nataka niwahakikishie pia kazi hii ni ngumu sana, ina mateso sana, inahitaji sala, inahitaji dua, inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, hasa katika kuwatumikia Watanzania wote. Kwenye hilo ndugu zangu, nawaomba muendelee kuniombea na mimi naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu.